Ni wakati mwingine tena VOA Swahili inakuletea kipindi cha Zulia Jekundu likiangazia masuala mbalimbali ndani ya Hollywood. Leo hii mimi ni mtangazaji wako Mkamiti Kibayasi. Hivi ndivyo ninavyoanza. Mwimbaji wa miondoko ya R&B Robert Kelly R. Kelly amekanusha shutuma kwamba anaishi nyumbani kwake huko Atlanta na Chicago na wasichana kadhaa kinyume cha matakwa yao. Taarifa hiyo iliripotiwa kwanza na mtandao wa BuzzFeed kufuatia malalamiko kutoka kwa wazazi ambao wanasema kwamba watoto wao wa kike wamepotoshwa na mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 50. Hata hivyo basi, mwanasheria wa R. Kelly anasema wote wana taarifa na wameshtushwa na shutuma hizo. Wakati huo huo, tovuti za macelebrity ya TMZ inasema maafisa huko Chicago na Atlanta wamekusanya hundi za ustawi wa jamii kufuatia ombi la mmoja wa wazazi wa wasichana hao, lakini hakuna mashitaka yoyote yaliyofunguliwa. Amri ya muda ya kimahakama dhidi ya Rob Kardashian kwa mzazi mwenzie Blac Chyna imezungumziwa sana na macelebrity wengi wakitoa maoni yao kuhusu sakata hilo, lakini sio kwa ukoo wa Kardashian. Hadi wakati huu, Caitlyn Jenner aliwaambia watangazaji wa kipindi cha The View kwamba Rob hakutumia busara kufanya jambo hilo na ameomba radhi. Jenner mwenye umri wa miaka 67 ambaye ni bingwa wa zamani wa Olympic alisema kwamba hajawahi kukutana na Blac Chyna, lakini anajaribu kuwaonya watoto wake wote. Kwa maneno yake Caitlyn Jenner ni kwamba muwe makini katika kuchagua marafiki. Ni vigumu kufanya hivyo kwa sababu unaweza ukadanganywa sana. Mwanamuziki Drake na Sean Diddy Combs inaonekana wamemaliza zile tofauti zao zilizotokea mwaka 2014 kwenye klabu ya usiku huko Miami. Diddy, bilionea na mwekezaji wa kilevi cha Ciroc Vodka, alitoa pongezi kwa Drake kwenye Twitter kufuatia tangazo la Drake la kinywaji cha Virginia Black Whiskey. Diddy aliandika maneno yanayosomeka namna hii: mwanamume mwingine mweusi mwenye kumiliki kitu kama hiki ni jambo kubwa kwetu sote. Aliendelea kusema kwamba huu ni wakati wa sisi kuanza kusaidiana. Congrats at Drake, #BlackExcellence. Katika tangazo hilo, Drake na baba yake Dennis Graham wanaelezea uhondo wa kilevi hicho. Basi tazama tangazo ambalo Drake amelitoa kupitia mtandao wa Instagram.
You want to know who's not worried about the most interesting man in the world? The realest dude ever.
First date? Oh, you know we're going Dutch. Virginia Black, one sip, and woo!
Would you like to know who's not worried about the most interesting man in the world? The realest dude ever.
What's under my do-rag? Another do-rag. Virginia Black, one sip, and woo!
Julai 17, dunia ilisherekea siku maalum ya michoro au maandishi ijulikanayo Emoji Day, ambayo huelezea hisia za michoro na maandishi tofauti katika jamii. Pata vionjo vichache tu kuhusu Emoji Day ndani ya Zulia Jekundu, ukipenda ZJ. Siku ya Emoji duniani 2017. Julai 17 ni tarehe ambayo inaonekana kwenye kalenda ya emoji, muda wa kusherekea na kuimba wimbo wa siku ya emoji na kula bisi huku ukiangalia movie au filamu inayofuata kwenye emoji. Emoji zinaongeza hisia kwa maneno. Shigetaka Kurita alibuni emoji katika miaka 1990 kwenye kampuni ya Kijapani ya simu za mikononi. Kwanza ilikuwa mchoro unaoonyesha tabasamu la kutokwa na machozi, kisha mchoro wa moyo na tabasamu lililoambatana na macho yenye umbo la moyo. Watafiti wa chuo kikuu huko Michigan hapa nchini Marekani pamoja na kule nchini China walichambua ujumbe milioni 427 katika nchi 212. Kisha wanasema picha ya mchoro wa kutokwa na machozi ni maarufu sana, ikifuatiwa na emoji ya moyo na macho yenye picha ya moyo. Kampuni moja ya utengenezaji filamu Walt Disney Pictures inaonyesha kwa mara ya kwanza kionjo cha filamu A Wrinkle in Time iliyoongozwa na Ava DuVernay, filamu inayotarajiwa kutoka Machi mwakani katika mfumo wa 2D na IMAX. Filamu hiyo inajumuisha sauti za nyota wote akiwemo Rowan Blanchard, Zach Galifianakis, Andre Holland, Mindy Kaling, Gugu Mbatha-Raw, Deric McCabe, Oprah Winfrey na wengine wengi. Orodha ni ndefu sana mtazamaji wangu. Filamu hii inayoongozwa na DuVernay itaweka historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuongoza filamu ya matukio inayotengenezwa kwa bajeti ya zaidi ya dola milioni 100. ZJ inakupatia kionjo tu cha filamu hiyo.
What if we are here for a reason? What if we are a part of something truly divine? Imagine 91 billion light years traveled like that.
Sweet dreams are made of this.
Your father has accomplished something extraordinary, also dangerous.
Everybody's looking for something.
He's trapped by a darkness that's actively spreading throughout the universe. And the only one who can stop it is you. Be a warrior.
I'll try. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree?
You're going to be tested every step of the way. Trust nothing.
Darling, time for dinner. Are you lost?
The only thing faster than light is the darkness.
Sio kila sehemu ya mchuano wa Wimbledon ulifanyika ndani ya uwanja. Kando ya uwanja huo, teknolojia inapeleka mchezo huo wa tenis kwenye hatua nyingine kabisa, kuanzia kwa mashabiki walioko uwanjani hadi wale wanaotazama mchezo huo kote ulimwenguni, kama anavyoelezea Faiza Almasri wa Voice of America VOA Washington.
Wimbledon, the oldest tennis tournament in the world, is incorporating the newest technology.
Wimbledon, ambao ni uwanja wa zamani sana wa tenis ulimwenguni, umeanza kutumia teknolojia za kisasa, huku maelfu ya mashabiki wenye hamasa wakiangalia mechi kwenye viwanja vya tenis.
While thousands of enthusiastic fans are watching the matches on the tennis courts, dozens are working in IBM's technology rooms or the bar, watching computer screens.
Darzeni ya watu wanatumia teknolojia ya IBM au sehemu maalum wakiangalia kwenye vioo vya kompyuta zao.
Here, every move of almost every player is watched, logged, analyzed.
Hapa kila hatua ya mchezaji inaangaliwa na kufanyiwa tathmini.
Collecting all that data makes it possible to develop a profile of the best Wimbledon player ever, taking into account psychology as well as ability and track record.
Tulianzia na mpango rahisi wa kuweka baadhi ya takwimu za tenis kwenye picha za televisheni kutoka kwenye
IBM technology has been part of Wimbledon for almost 3 decades.
We started out with a very simple objective of putting statistics onto TV graphics from centre court.
center court. Tangu wakati huo, hilo limepanuka kwa kasi ya urushaji wa mpira na mambo ambayo hivi sasa watu wanayaona ni ya kawaida kwa ujumla.
Since then, that's expanded to serves and things that people now just generally expect. And now we've got artificial intelligence systems helping deliver new insights to the fans, so the scale of change has been astronomical.
Kwa hivi tumepata mifumo ya kipelelezi ambayo inasaidia kutoa matokeo kwa mashabiki. Kwa hiyo mambo yamebadilika kwa kiwango kisicho cha kawaida.
For example, just Ask Fred, a mobile Wimbledon app created by IBM and named after British Wimbledon champion Fred Perry.
Kwa mfano, Muulize Fred ni app ya simu ya mkononi ya Wimbledon ambayo ilitengenezwa na IBM na kutumia jina la Mwingereza bingwa wa Wimbledon Fred Perry.
Fans can use it to find center court, figure out where the toilets are, or decide where they want to eat lunch. Future updates will allow fans to access information about every point scored by their favorite player without having to be courtside.
Mashabiki wanaweza kutumia kuiona center court, kufahamu mahali vilipo vyoo au kuamua wapi wanataka kula chakula.
IBM's Watson supercomputer is handling all that data and examining how players are matched, how they recover from particular situations, like a break serve or a tiebreak point.
Maelezo ya ziada katika siku za baadaye yatawaruhusu mashabiki kupata habari kuhusu kila pointi ambayo mchezaji wanayempenda anaipata bila kuwepo uwanjani.
The analysis also allows fans to predict how close a match will be. That can help them decide which matches they actually want to see.
Kutambua hatua ya mchezo ni kitu kingine kabisa ambacho tunakifuatilia.
Action recognition is something else that we're monitoring.
Kwa hiyo tunaangalia hisia za kimwili za wachezaji pale wanaposhangilia baada ya kupata pointi.
So we're looking for physical signs of players celebrating after a point moves. So things like arms up in the air, fist pumps, things like that.
Mambo kama vile mikono kuinyosha hewani, kukunja ngumi, mambo kama hayo.
And then also crowd cheering as well.
Halafu pia mkusanyiko jinsi unavyoshangilia.
Technology is expected to bring even more excitement to the tournament in the future.
Teknolojia hii inatarajiwa kuleta hamasa zaidi katika michezo katika siku zijazo. Idris Elba, nyota wa filamu ya Dark Tower, mwenye umri wa miaka 44, ameliambia jarida la Essence kwamba hatofunga tena ndoa. Kisa na maana, Ameeleza kwamba ndoa ni aina ya makubaliano na ameshafanya hivyo. Ndoa sio kwa kila mtu na sio kitu anachokiangalia sana maishani mwake. Kumbuka, Idris ameshafunga ndoa iliyodumu kwa miaka 4, kisha alioa tena ambapo ndoa hiyo ilidumu kiasi cha wiki 6. Elba anasema watoto alionao kutoka kwenye ndoa hizo ndio wanamfanya ajione kijana. Tukiwa basi tunazungumzia suala hilo la ndoa, kwa upande mwingine Jay-Z yeye anatunza ndoa yake. Albamu yake mpya aliyoitoa karibuni ambayo bado inashika nambari 1, 444, alirudia kuomba msamaha wa kutokuwa mwaminifu kwa mkewe Beyonce. Jay-Z amezungumza mengi sana juu ya suala la kutokuwa mwaminifu ndani ya uhusiano wa kimapenzi au ndoa. Zulia Jekundu inachoweza kusema kwa sasa ni vyema Jay-Z umegundua hilo, ambapo huenda bado una fursa au nafasi ya kujirekebisha ndani ya ndoa yako. Ni wakati sasa wa kuwapongeza mastaa wanaosherehekea siku zao za kuzaliwa kuanzia Julai 16 hadi 22. Wizkid ndiyo jina analotamba nalo jukwani, ni mwimbaji na mtunzi, amezaliwa Nigeria. Vin Diesel pia huyu anafahamika hivyo kwa jina la jukwaani, ni mwigizaji filamu, mzalishaji wa masuala ya filamu na pia screenwriter. MIA jina linajieleza lenyewe. Selena Gomez ni mwimbaji muziki na pia mwigizaji filamu. Alishawahi kushiriki kwenye televisheni za tamthilia za watoto Barney and Friends.
A long time ago, when I was 10 years old, I discovered the first album of this comic book, Valerian. And I was like, oh my God, what is this thing? I think what struck me is the storytelling. It was the first time that we see a modern couple. They were acting like two normal people today, except that they are in the 28th century and everything is weird.
Hey.
The environment was just crazy. It's like aliens everywhere and worlds everywhere. When I was working on The Fifth Element with Mézières, the main designer from Valerian, he was the one saying, why you don't do Valerian? Why you do this Fifth Element thing? I mean, the technology was not good at the time. It was not possible. And then way later, Avatar arrived, and Avatar makes everything possible. There is no limit anymore.
Amazing.
I drew the story we're shooting now 40 years ago.
Did you ever think it would get turned into a movie?
No.
I start to work with the artist 3 years before we start the film. We start the storyboard a year and a half before.
Nice.
We were so prepped when we start the film that the shooting almost looks easy.
Action! Run! 1, 2, 3.
We have Valerian and Laureline. They are two cops.
Show me your gun when you're in.
Good job, boys.
And they can travel in space and time. Valerian is a little pretentious.
Stay on backup. I'll take the front line.
How about you run for backup for a change?
He always thinks that he will save the day. Everything is a little too easy for him. Laureline is probably my first love. 10 years old, you start to get feelings.
Hey, handsome. You're looking a lot better.
Nice to see you again.
Agent Laureline.
As resplendent as ever.
They are very human. They fight, and he's desperately in love with her.
Valerian! Laureline! I just jumped off a cliff. I want more stunts.
Their mission brings them to a space station made up of 1,000 alien species from the four corners of the universe.
Welcome to Alpha.
Alpha, called the city of thousand planets because all the knowledge in the universe is there.
The Alpha Station has 3,236 species.
Zulia Jekundu la VOA Swahili ndio linatia nanga kwa wakati huu ndani ya dakika 15 hizi. Ulikuwa nami Mkamiti Kibayasi kutoka mjini Washington DC. Ninakutakia weekend murwa.